Gentlemen, hit them up with this one.
Kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Davido ameweza kuionyesha furaha yake, na hii ni kutokana ku sold out tickets zote 20,000 katika Endo Arena ya O2 Arena huko London, Uingereza, ambako anategemea kufanya performance ya kibabe siku ya Jumamosi wiki hii. Hiyo itakuwa ni siku ya kesho Machi 5, na aliweka picha hii. Hii ni poster ya tamasha lake hapo kama ambavyo unamuona Davido, Saturday March 5 mwaka 2022, London the O2, kisha kama ipin hapo sold out, na kisha picha nyingine ambayo alikuwa ameiambatanisha hapa ni screenshot kutokea kwenye account ya Twitter. Hii ni handle kutokea kwa the O2 wakitangaza kwamba Davido has officially sold out the O2, kisha kama mtag hapo Davido the O2 kama ambavyo unaona. Sasa ukumbuke msanii Davido alianza kuwapa alert mashabiki zake tangu mwishoni mwa mwaka 2021 kwamba anakuja kufanya performance O2 Arena. Hii ni kwa mara yake ya pili kufanya hivi, na kwa mwaka huu sasa mwezi January tickets zikaanza kuuzwa na inatajwa kwamba ameweza kutumia mwezi mmoja ku sold out. Hii ni tofauti kidogo na msanii Wizkid ambaye yeye mara tatu mfululizo ali sold out kwa dakika kadhaa, dakika 12, 16 na moja ali sold out kwa dakika 36 pekee. Inasemekana kwamba kuna namna mbalimbali ambavyo huwa wanafanya wasanii hawa kuelekea kuhakikisha kwamba wana sold out kabla tamasha lenyewe kuweza kufanyika, kujipa uhakika kwamba anaenda kufanya performance mashabiki wakiwa wamehudhuria wangapi. Na inasemekana msanii Davido hakuwatumia brokers, wale mawakala ambao wanahusika moja kwa moja ku link up upatikanaji wa tickets moja kwa moja na hivyo kupelekea maybe ku sold out katika kipindi kifupi sana. Huyu jamaa alitumia njia za kawaida tu, promotion mitandaoni na kadhalika, and that's why imeweza kumchukua muda mrefu sana kuweza ku sold out tickets 20,000 katika uwanja huo wa O2 Arena. Na tunaweza kusema huyu jamaa alikuwa amejiamini sana, and that's why tumekuwa tukiona kuna mbwembwe nyingi sana amekuwa akizifanya kama kutuma private jet nchini Marekani kumwagizia cheni pamoja na saa za gharama kubwa sana. So hivyo tu tumeona kuna baadhi ya ndugu zake amekuwa akiwa import kutokea Nigeria, Chioma pamoja na mtoto wao Ifeanyi. So hivyo tu tumeona mpaka dereva wake ambaye huwa anampush kwa nchini Nigeria alimtumia ticket kutokea Nigeria kwenda Uingereza kumshuhudia live, watoka karibu, ma managers na kadhalika. Hiki ni kitu ambacho ilikuwa ni ale tosha ya kwamba jamaa anajiamini. The O2 Arena kwa mara nyingine tena anaenda kuiweka rekodi msanii huyu kwa kusold out. Get ready for some magic kwa uchambuzi bapa, uchambuzi zapa kwa kile ambacho atakifanya msanii huyu kwa siku ya kesho O2 Arena. Hii hapa ni SNS Mini Gian Man.